Crazy Rocket now available on PMBet.
Katika PM Sports News hii leo, Simba na Yanga zawasili salama huko Zambia na nchi ya Rwanda. Katika masumbwi, bondia Yusuf Changalawe atinga fainali ya kufuzu Olimpiki ya kule Paris, na kimataifa Manchester United yamweka pembeni winga wake Jadon Sancho. Mtazamaji, karibu sana katika PM Sports News, nami naitwa Juma Idi, na kubwa zaidi tutakwenda kutazama taarifa za michezo ambazo zimeweza kutokea kutwa nzima hii leo, tukianza taarifa yetu ya kwanza ambapo vilabu vya Simba na Yanga vimewasili salama katika nchi za Zambia na Rwanda katika maandalizi ya kuelekea katika michezo yao ya raundi ya pili ligi ya mabingwa barani Afrika, michezo ambayo itapigwa Jumamosi hii ikiwa ni Septemba 16, 2023. Simba imefika salama katika mji wa Ndola, Zambia, na kufikia katika hoteli ambayo haipo mbali na eneo la uwanja wa Levy Mwanawasa. Lakini balozi wa Tanzania nchini Zambia, Luteni Jenerali Matthew Edward Mkingule amesema kila kitu kipo sawa na wameshatafuta jukwaa maalum la mashabiki wa Simba katika uwanja wa Levy Mwanawasa ili waweze kukaa na wasiweze kupata ile kashikashi ya mashabiki wa upinzani. Lakini nayo klabu ya Yanga ikawasili salama katika mji wa Kigali, Rwanda, tayari kuivaa El Merreikh ya Sudan, na wamefikia katika sehemu salama kabisa, hoteli ambayo ipo karibu na ikulu ya Rais Paul Kagame. Hii inaitwa Park Inn Red Sun, ambapo wachezaji Aziz Ki pamoja na mlinda mlango Djigui Diarra waliwasili hapo mapema mara baada ya kutokea katika majukumu yao ya kimataifa, na wakawa sasa wanawakaribisha wachezaji wenzao. Lakini klabu ya Yanga inamkosa nahodha wake Bakari Nondo Mwamnyeto ambaye ana matatizo ya kifamilia, kwa mujibu wa taarifa, akiuguza baba yake mzazi. Kila la heri Simba na Yanga katika mechi zao za juma hili ama weekend hii, na tunasema Mungu zibariki Simba na Yanga, Mungu ibariki Tanzania. Tuende katika taarifa nyingine ya masumbwi, ambapo nahodha wa timu ya taifa ya ngumi ya Ngorongoro Black Rhinos, faru weusi wa Ngorongoro, Yusufu Lucas Changalawe amefanikiwa kuingia hatua fainali ya mashindano ya kufuzu Olimpiki ya jijini Paris 2024 kwa bara la Afrika dhidi ya Younes Namouche kutoka Algeria kimchakaza, ambapo Changalawe alishinda baada ya mwamuzi kusimamisha pambano la raundi ya tatu baada ya mpinzani wake kuelemewa na makonde mazito ya Changalawe. Hata hivyo, Changalawe aliongoza kwa pointi kwa raundi zote hizo mpaka ilipofika raundi ya tatu, ambapo pambano hilo lilikuwa namba 28 katika uzani wa kilogramu 80. Changalawe anajiandaa kucheza fainali sasa dhidi ya Abdurrahmani Abdelgawadi kutoka Misri. Kivumbi hicho kesho hiyo. Twende katika taarifa za michezo kimataifa ambapo winga wa Manchester United Jadon Sancho atafanya mazoezi nje ya kikosi cha kwanza hadi pale masuala yake na meneja wa timu hiyo Erik ten Hag yatakapotatuliwa. Ten Hag alimweka nje Sancho katika kikosi chake kilichopoteza dhidi ya Arsenali mapema kabisa mwezi huu, akisema kuwa mazoezi ya winga huyo yalikuwa chini ya kiwango wakati anajiandaa kuelekea katika mchezo huo na Arsenal. Lakini Sancho mwenye umri wa miaka 23 alikataa hoja ya kocha huyo wa Kiholanzi na kudai kwamba amekuwa akitupiwa lawama kwa muda mrefu. Taarifa hiyo iliongeza kuwa uamuzi huo ulifanywa kusubiri kutatuliwa kwa suala la kinidhamu ndani ya kikosi. Na kumbuka Manchester United weekend hii pia ana kibarua kingine katika Premier League. Tuende katika taarifa za kuhusiana na mauzo ya klabu cha Everton ambapo mpaka hivi sasa Everton inatazamiwa kuwa na wamiliki wapya baada ya Farhad Moshiri kukubali kuuza hisa zake za 94 asilimia za klabu kwa mfuko wa uwekezaji kutoka Marekani wa 777 Partners. Utoaji huo ungemaliza umiliki wa misukosuko kabisa wa Mwingereza huyo pia mwenye uraia wa Iran, Moshiri ambaye aliwekeza kwa mara ya kwanza kabisa mnamo 2016 katika klabu hiyo ya Merseyside. Uuzaji unatarajiwa kukamilika mwishoni mwa 2023 chini ya idhini ya ligi kuu, chama cha soka FA na mamlaka ya maadili ya kifedha. Unyakuzi huo utamaanisha kwamba nusu ya klabu za ligi kuu zile 20 zinakwenda kumilikiwa na raia wa Kimarekani. Tumalize katika mchezo wa mbio za magari maarufu kama langalanga, ambapo Charles Leclerc aliweka kasi mbele ya mchezaji mwenzake wa timu ya Ferrari Carlos Sainz katika kipindi cha mazoezi ya ufunguzi kilichokuwa na upinzani mkali katika mashindano ya Singapore Grand Prix, ambapo Leclerc alichapisha muda bora zaidi wa dakika 1 sekunde 33.350 kwenye tairi laini kabisa na kuwa na wasaa mzuri kabisa, lakini Sainz alikuwa nyuma ya dereva mwenza wake huyo kwa sekunde 0.078, ambapo pia Max Verstappen akiwania ushindi wa 11 mfululizo ili kuweza kuweka rekodi yake weekend hii, yeye alimaliza nafasi ya tatu akiwakilisha Red Bull, magari haya ya Red Bull. Hizo ndio mbio za magari maarufu kama mbio za langa langa. Twende tutazame video yetu ya hii leo. Mimi nilikuwa na swali na hii video, huu ni ugomvi? Na nafikiri utakuwa una swali, lakini video ukishaiona utaielewa. Huu si ugomvi, ilikuwa ndani ya uwanja. Hebu tuangalie. Yeah, nafikiri baada ya kuona walikuwa wanakamiana wachezaji wawili, yani mmoja kapiga buti, lakini pale pale mpira ulipoisha, sasa wakati jamaa anapiga buti na mwamuzi apuliza kipenga, yule jamaa akawa anavua jezi yake. Wewe unaweza ukatafsiri jamaa kwa anavua ili aweze kupigana na yule mkata buti, kumbe alishia kubadilishana jezi. Tufuatilie pia katika mitandao ya kijamii ya TikTok, Twitter pamoja na Instagram PMTVTZ. Nami pia napatikana Instagram kama Juma Idi Bangla, lakini pia channel yetu ya PMTV Tanzania, usitoke bila ya kusubscribe hapo chini kama bado haujafanya hivyo, kwa sababu faida yake unakuwa wa kwanza nasi tunapoweka video zetu mbalimbali, unakuwa unazipata vipindi vyetu mbalimbali, unakuwa unavipata taarifa, unapata faster kama umesubscribe, yani kama vile unakuwa mwanachama ama followers wetu katika ule upande kama wa mitandao ya kijamii. Kwa hiyo unapo subscribe basi unakuwa karibu sana na sisi katika PMTV Tanzania. Mpaka time nyingine, nazitakia pia timu za Simba na Yanga katika michezo yao ya weekend hii pamoja na Singida Fountain Gate. Kila la heri kwa timu za Tanzania. Mungu bariki timu zote za Tanzania, lakini pia Mungu ibariki Tanzania. Bye bye.
Crazy Rocket now available on PMBet.